Asifiwe. Madhabahu matakatifu, viongozi wote wa ibada, wale ambao wamekuja kuomboleza, familia, majirani, mandugu, wanafunzi, wazee, vijana, wa mama. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the time. Mimi nataka nishukuru kwa sababu nimeingia hapa na ninajulikana sana. Kwanza nataka nishukuru kiongozi wa ibada kwa kunitambua, na pia nishukuru mchungaji kwa ucheshi na kwa injili mzuri, hakuna kubembeleza. Na umesema umetengeneza mambo yako, na pia mimi yangu nimetengeneza, kwa sababu pastor amenifurahisha, amesema yeye si muoga. Hata ukikuja kupitia kwa mwanadamu atakabiliana na wewe. Na pia mimi si muoga. Meshaka na Abednego na Shadraka walisema hawezi inamia mfalme, wakatupwa kwa tanuru la moto. Walikuwa watatu, wakatoka wanne. Bwana Yesu asifiwe. Tunapofuata maandiko tutabarikiwa, hatufuate maandiko ndio tuko na laana kwa manyumba zetu. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Nuru Okanga, natoka hapa Kakamega, Kholera Ward, si ndio? Si mnamjua? Na mimi ni kijana mkakamavu. Hata mama yangu mahali amekaa anajua alizaa ndume, si ndio? Si nyinyi wa mama ndio mnazaa? Wewe unafikiria mahali mama yangu wako anasikia namna gani? Sasa amezaa mwanaume strong ambaye hana uoga, akiamua kwenda vita anaingia vita. Bwana asifiwe. Mimi nataka nichukue muda kidogo sana, na nataka pia nishukuru chief. Nimeona hiyo furaha ambayo uko nayo, hawa watu wanakaa maisha mazuri. Na mimi before niongee, napenda watoto. Chief wa hapa, angalia watoto kwa sababu wamefunga shule. Hawa bodaboda si watu wazuri. Hawa bodaboda si watu wazuri. Mimi kule nyumbani ile ward yangu Kholera ward, nataka huko MCA. Nimeagree na chief. Nikamwambia nikipata mtoto wa shule ameshika mimba na huyo kijana amepotea, wewe sasa kazi inaisha na unakufunga. Kwa sababu hawa watoto ndio viongozi wa kesho. Wasiposoma tutakosa viongozi. Huyo ndiye MP, huyo ndiye MCA, huyo ndio president. Lazima tutunze hawa wasichana. Sawa sawa. So chief, ushikilie hapo. Kipata tu mtu amepeana mimba, funga miaka 20 ndani. Mimi sipendi mchezo kwa watoto wa shule. Kuna wale wamama wamekomaa huko, wale wamefungua vihongo hawataki kuoleka. Zurura na hao watoto wa shule, wachana nao. Tumeelewana hapo? Asante sana. Nataka nishukuru rafiki yangu mkubwa Kagame, Reuben Kigame. Nataka nimshukuru sana kwa sababu yeye ndio Mluya wa kwanza. Watu wengine wanasema ati mpaka wasimame 2032, na yeye amesema 2027 ako kwa ballot. Na unajua nyinyi mtaanza kusema oh, Reuben Kigame aoni. Tumemweka mwenye anaona kwa kiti. Kuna nini amefanya? Kuna kitu huyo mtu anaona ako kwa kiti amefanya? Mtu mwenye anaona ndiye anaharibu nchi. Akiona bibi yako anachukua, akiona shamba yako anachukua, akiona gari yako ni mzuri anachukua, akiona shamba yako anachukua, akiona umevaa suti mzuri anakujia usiku. Situpee huyu kipofu asione pesa na asione bibi zetu na nchi iendelee. Msiangalie ati kwa sababu haoni. Uongozi si kuona, uongozi ni hekima. Kwani Suleiman alikuwa mjinga wakati aliulizwa na Mungu nikupee nini, akamwambia wisdom. Huyu mzako na wisdom, si tutampea? Tutasimama na yeye. Na nyinyi Waluya lazima tupange nyumba yetu. Nyanza wanajipanga, Wakale wanajipanga, Wakamba wanajipanga. Tujipange sisi Waluya, tuko na numbers. Hii mchezo tuachane nayo. Mambo ya kusema ati akakanyala akana karulanga family ya shina, ati huyu anatoka wapi? Wewe kwani wewe unatoka wapi? Wale wameweza si ni wanaume kama sisi, si wanawake kama nyinyi? So mimi naomba sisi kama jamii ya Western tushikane, tuache madharau.
Wakati tutajua maana ya uongozi, tutapiga kura block. Tupige kura yetu block. Raundi hii hakuna mtu kukuja hapa kucheza na kura yetu. Itaua mtu. Itakanyaga mtu shingo. Ile maisha naona watu wanasumbukana huku nje. Alafu kuje 2027 useme uko na numbers na saa hii umepotea. Nitapotea na wewe. Abduction direct. Mwisho nataka niseme Kwa mambo ya CBC mwalimu amekuwa hapa.
Asante.
Enyewe mambo ya CBC haifanyi. Niruhusu tu niseme hapo tu na nimalizie. Mambo ya CBC haifanyi. Nyinyi wazazi mko na shida na mimi nakumbana na hizo shida kwa sababu simu yangu iko open. Napigiwa masimu all over CBC. Mwalimu wako na watoto 60 kwa kilasi. Na hii mambo ya CBC anaambia watoto, kila mtoto enda ulete mayai moja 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 moja. Sio ni mayai 60. Na wanafanya na mayai moja sambo. 59 imeenda wapi? Hii 59 walimu wanapelekanga wapi? Tena kesho enda mlete nyanya. Tena wanaleta nyanya 60. Wanafanya na nyanya moja sambo. 40, 59 wanapeleka jikoni. Ndio unaona walimu saa hii hata hawana kama mshahara ingii, wamenona tu, hawana shida. Na sisi wazazi tumekonda. Walimu lazima mrekebishe hapo na muhakikishe watoto wetu wasome. Thank you very much. I rest my case.